Okay, ndani ya Bongo5 tunaye msanii mpya Bongo Flava, naweza kusema mpya labda kwa kwetu Bongo5 na kwa baadhi ya wadau, Eddie Brown. Karibu sana Bongo5.
Nashukuru sana, asante sana.
Karibu sana. Labda kwa ufupi, mtu ambao hakufahamu Eddie Brown ni nani?
Eddie Brown ni msanii kutoka Tanzania, ni msanii wa Bongo Flava. Eddie Brown ni msanii wa Bongo Flava, msanii kutoka Tanzania ambaye anafanya muziki wa kizazi kipya, muziki ambao upo sasa hivi ambao una trend, na ni msanii mdogo, of course ni msanii mdogo ambaye ana malengo makubwa, anayetarajia kufanya vitu vikubwa katika muziki na industry ya muziki kwa ujumla Afrika Mashariki na si Tanzania tu. Yeah.
Okay. Kama unavyojua industry ndio umeikuta sasa, ndio umeanza sasa kutafuta njia ya kuweza kutoka na kufanya vizuri. Umejipangaje sasa mpaka sasa tayari una project zote ambazo umeshafanya?
Project zipo nyingi za kutosha brother. Naona ziko nyingi za kutosha, na mpaka nimeanza hizi harakati ni kwa sababu nimeona mwanga na nimeona njia. Watu wanaonisimamia sasa hivi ni watu ambao ni makini, ni watu ambao wanajua wanachokifanya. Na nikisema kwamba wanajua wanachokifanya ni kwamba hata ambao wanatarajia kuona kwamba kazi zangu ziweze kuonekana zitaanza kuonekana. Kwa sababu zipo project nyingi, na kipindi ambacho nimekuwa nikifanya kazi zangu zilikuwa hazifiki. Yote ni kutokana kwamba walikuwa watu ambao wanatapeli kazi zangu, wengine unawapatia pesa wafanye kazi lakini hawafanyi kitu. Kwa hiyo kazi zangu nyingi zilikuwa zinawekwa pembeni, zinawekwa kapuni. Lakini sasa hivi nimepata uongozi mzuri na kazi zangu, yani I promise watu wangu ambao wote wanaangalia mziki wangu na kufuatilia kwamba wataona vitu vizuri kutoka kwa Si Mchezo. Yeah.
Okay. Mpaka sasa hivi una kazi ambazo ziko tayari zishakuwa release.
Video zipo nyingi, video ninazo kama 4 sasa hivi. Na video kama 4 nadhani, kama sio 4 ni 5. YouTube channel yangu Eddie Brown Si Mchezo, utakuta video zangu pale. Lakini kuna kazi mpya ambayo ni official ndio tumeachia kwa sababu nipo katika usimamizi mpya, ni usimamizi ambao nasimamia kazi zangu. Kwa hiyo nimeachia kazi yangu inaitwa Ananimaliza, japo video bado, ila tupo katika process za kufanyia video yake, lakini ipo YouTube sasa hivi, na hata kama mkitaka kuangalia video nyingine zipo YouTube. Kazi zipo nyingi afu ni nzuri yani.
Hali ya muziki unaionaje? Kwa sababu kama muziki kama unavyosema ulikuwa peke yako na changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Lakini bado changamoto unayo kwa sababu wasanii ni wengi, nafasi ni ndogo. Hilo unalizungumziaje kwa upande wako?
Unajua muziki ni kipaji, muziki ni kazi, afu muziki pia unahitaji akili. Wasanii ni wengi, lakini kitu kimoja ambacho kinafelisha muziki wetu sio kwamba ni mgumu sana, ila ni kwamba umoja hakuna, mshikamano kwa wasanii hamna Tanzania. Na ndio maana tunasema muziki ni mgumu, ila sio mgumu kama hivyo. Ukiangalia Nigeria wenzetu wanapofanya muziki wao, washangaa kila msanii, karibia kila msanii ambaye ana mdogo ambaye humjui, lakini kazi yake inapigwa inaonekana. Hata wasanii wakubwa wanamshika mkono. Unaona, hiyo ni kwa sababu ya upendo na mshikamano. Ambacho kimekosekana kwenye muziki wetu kwa sasa Tanzania ni mshikamano, kwamba wasanii wakishafanikiwa wanasahau kwamba kuna wenzetu wadogo ambao inabidi tuwasaidie. Wasanii ni wengi, ni wengi kweli, lakini content zao ndio kinachomata. Unajua wasanii, kuwa msanii sio kuwa msanii tu. Content, kitu ambacho unakitoa kwenye jamii yako kina quality, kina ubora. Unaona, tunachoangalia sasa hivi ni ubora wa kazi. Unaona, ndio kitu cha kikubwa. Na hata kampuni ambazo zinajaribu kuangalia kusimamia wasanii lazima pia ziangalie ubora. Unajua huwezi ukachukua tu msanii anafanya tu kitu cha kawaida alafu ukategemea kuinvest. Hapana. Inabidi tuangalie ubora ukoje. Unaona, na yeye anajituma namna gani, kipaji chake. Unajua kipaji sio kipaji tu, pia hata ubora wa kazi zake anazifanyaje. Mtu anaweza kuwa na kipaji lakini akawa mvivu. Unaona.
Wewe una tofauti gani na wasanii wengine ambao walikuwepo? Uniqueness point yako.
Swali zuri sana. Tofauti wangu mimi na wasanii wengine sio mkubwa. Sio mkubwa, ila tu naweza nikasema ni kazi. Kazi nikimaanisha jitihada, kujituma. Mimi na hakika naweza nikawa nimejituma kuliko hata wasanii wengi wengi ambao nawafahamu. Sio wote, ila wengi ambao nawafahamu. Na ndio maana nasema kama ningepata fursa, mimi kwa waga kila siku nasema ningepata fursa kupata tu hatua, nikapiga hatua, na hakika wengi ambao hata wapo sasa hivi naweza nikawapoteza. Kwa sababu najua jitihada zangu mimi. Sasa hivi waliopata wanajisahau. Unajua mtu unapata afu unajisahau, lakini haitakiwi hivyo. Ukipata inabidi ukimaintain, ukilinde. Sasa wasanii wengi wakubwa sasa hivi wanajisahau. Unaona, wanapoteza majina yao, washangaa kwa nini linapotea. Anajisahau, unaona. Lakini mimi nakwambia hivi, nitakapopata opportunity kwangu mimi kujisahau yani hiyo hakuna. Na nitakisha naenda juu, naenda juu. Tofauti wangu ni jitihada. Yeah.
Jitihada kama unavyozungumza. So umejipangaje sasa kwa ujumla? Management ikoje? Kwa sababu unapokuja ina maana unakuja unawaaminisha kwamba una kitu, na mmejipangaje sasa, plani zikoje?
Swali ni zuri brother. Kwanza kabisa unajua muziki au kazi yoyote inahitaji process.
Procedures, tunafanya process kwamba kuna hatua tunazifuata. Naweza nikaja hivi kwa moto wote, lakini sio pu italipuka, no. Kutakuwa kuna hatua. Sasa hivi nimeachia audio, unaona. Japo nilikuwa tayari na video, lakini management imesema kwanza tuachie kwanza audio tuangalie upepo wake unaendaje. Tukishaangalia upepo wake unaendaje, tutaenda kufanya kazi kubwa kwa sababu nisharekodi kazi kama 5 nyingine zipo tayari. Kwa hiyo tunachokiangalia sisi ni hatua zetu na zinaendaje, kwamba hii ni biashara tunafanya. Hatuwezi tukaweka 100% tu sehemu fulani, inaweza ikatuletea hasara. Kwa hiyo lazima tuangalie, maana ukiangalia muziki unabadilika badilika, mara leo imekuja style hii, mara imekuja style hii. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika uwekezaji wetu. Kujipanga, tumejipanga vizuri, kampuni inafanya kazi vizuri na hakuna shida, ila tu tunafuata hatua na taratibu zetu.
Okay, labda waambie mashabiki wako chochote ulicho nacho kuhusu muziki wako na wafanyeje, unataka wakufanyie nini? Alafu pia wapi tukionjo kile ambacho unakifanya au project ambayo iko sokoni.
Sawa sawa. Bwana, kwanza kabisa kwa wale mashabiki zangu ambao sasa hivi ndo wapo wana support muziki wangu na kujitoa kwa ajili yangu, mimi hapo kwanza, cha kwanza kabisa ni shukrani. Japo sio wengi, ila bado nawashukuru hao hao wachache ambao wapo. Na kitu kingine ni kwamba hivi muziki wetu tunaofanya sisi ni kitu ambacho kinatuingizia pesa, kinatuingizia kipato na tunategemea katika muziki wetu. Hivyo inapasa tuheshimiane kwamba huyu jamaa anafanya muziki, huyu jamaa ni kama kazi nyingine. Muziki sio uhuni wala sio kwamba sio ni tunafanya kitu kibaya, hapana. Ni kazi ambayo inatakiwa iheshimike, ambayo inatakiwa ipewe support na watu. Hivyo ninachohitaji kikubwa kwa mashabiki zangu ni support ya dhati. Mtu anafanya kazi yake, anatoa kazi mpya, kama amekutumia poster ile pale utakuwa post, mpostie, msaidie, kwa sababu as long as anapata watu ambao wanaona ile kazi yake, na ndivyo anavyopata exposure. Na kitu kingine cha mwisho hichi, hii naongelea tu kwa Watanzania wote, wasanii. Napenda sana kuongelea hii kwa sababu ndio msingi wa muziki wetu. Pasipo hicho kitu, muziki wetu utakufa. Yaani wasije wakategemea kwamba muziki wetu utakuwa kwa namna hiyo. Upendo, yani wasanii inabidi tupendane, tuwe na umoja afu tusaidiane. Wa Nigeria muziki wao unakuwa kila siku, tunasema Nigeria ndio muziki wao unakuwa, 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 ni kwa sababu wanapendana. Wewe utakaa na muziki wako, kumbuka kwamba huwezi ukaishi na muziki wako. Utafika kipindi muziki wako utaisha. Lazima kuna vijana wengine wanakuja wanaweza. Hasa kama huwezi kusupport wale vijana wengine alafu